Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ballaghana Sha'ban wa nas'aluhu subhanahu jalla wa ala an yuballighana Ramadan. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, adhaka wa abaka wa amata wa ahya wa aghna wa aqna wa wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, falahu alhamdu fil akhirati wal ula. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ma dalla wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Salla alayhi Allahu rabbuna thumma sallama wa alihi ulil fadli wal wafa, ma dalla wa ma ghawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Allahi jalla wa ala, fa innahu sababu kulli falah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rahma na amani zake ziwe juu ya kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote wanafuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Amin. Na vile vile nahusieni na najusia nafsi yangu kuwa na uchamungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuwa na uchamungu ni sababu ya kila success. Yaani success yoyote utajua kama kuna success hapa duniani au kesho akhira, inapitia kwenye taqwa Allahi. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wote ambayo muliamini. Yani hii ni address ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia waumini wote, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulu qawlan sadida, na vile vile mwe mnasema maneno mazuri, msio na mnasema uongo au maneno ya kumham mtu yoyote. Ayuha almu'minun, nahnu fi shahrin adhim yaghfulu anhu kathirun minan nas. Tujueni ya kwamba tuko kwenye mwezi ambayo uko na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi mkubwa sana. Na huo mwezi ni unakuta watu wengi wanakuwa wanaghafilika ndani ya huo mwezi. Wa huwa yaqa'u baina Rajab wa Ramadan, na huo ni mwezi ambayo uko katikati ya Rajab na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huo mwezi ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa Shaaban, shahru tahyi'a wal-i'dad wa rafi al-a'mal ila rabbil alamin. Na huo ni mwezi wa kujiandaa kwa sababu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile ni mwezi ambayo unakuta a'mal za binadamu wote zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ndani ya hadith, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Huo ni mwezi ambayo watu wanaghafilika, unakuja huko katikati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Na huo mwezi ndiyo a'mal, action ya waumini wote zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwenyewe anaongea, anasema na mimi napenda amali zangu ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa nimefunga, nikiwa na saumu. Ndio maana Mtume alikuwa anapenda sana kufunga, alikuwa anafunga sana kwenye mwezi wa Shaaban. Ayuha almuslimun, idha kana Ramadan huwa shahru alquran fa inna Shaaban huwa shahru alistidad lilquran. Na huu mwezi Kama mwezi wa Ramadhani tunajua sisi wote kama ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi ambayo Qur'an ilishuka, ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, na tujue ya kwamba mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa kujiandaa ili ule mwezi wa Qur'an uwe kabisa umekuwa uko firm kwa kuisoma Qur'an na kuponda upon the Qur'an. Yaani ni kujiandaa kwa kupokea mwezi wa Ramadhani ili ujue hali yako itakuwa vipi. Yaani kama unazoea kwenye mwezi wa Shaaban unasoma Qur'ani sana au unaponda upon the ayat of Quran, au unakuwa unasoma kama tafsiri ya Qur'ani sana kwenye mwezi wa Shaaban, na ujue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia tawfiq kwenye mwezi wa Ramadhan ili uwe nafanya zaidi ya yale ambayo ulikuwa unafanya kwenye mwezi wa Shaaban. Na kama ulikuwa kwenye mwezi wa Shaaban ulikuwa umezembea, ulikuwa hauoneshe faida ya Qur'an kwenye mwezi wa Shaaban, na vile vile kwenye mwezi wa Ramadhani itakuwa hard kwako kuisoma Qur'an kwa wingi. Waman lam yuhayyi qalbahu fi Shaaban sa'aba alayhi an yathbuta fi Ramadhan. Na yule mtu alikuwa hajajiandaa, yani hajaandaa moyo wake kwenye mwezi wa Shaaban kwa kusoma Qur'an kwa wingi, ule moyo wake utakuwa vigumu sana kwa kuisoma kwa wengi kwenye mwezi wa Ramadhani. Walqulubu la tataghayyar fi lailatin wahida, na tunajua ya kwamba nyoyo haibadiliki kwa usiku mmoja au kwa siku moja. Yani kama mtu anataka kubadilika, yani anaanza kidogo kidogo, yani anachukua muda kwa mtu kubadilika. Na vile vile moyo wako haubadiliki kutu unaamka ndani ya mwezi wa Ramadhani unasema acha basi mimi nianze amali hapa, hapana. Yani huo ndio mwezi wa kujiandaa namna gani utakuwa una spend Ramadhani yako. Wa inma tahtaju ila mujahadati, moyo unataka mujahada, yani ujitahidi kabisa. Yani moyo unakuwa unataka uende hivi, lakini wewe unaangalia hapana, faida yangu iko upande mwingine. Unaacha ile upande moyo wako unakutuma, unaenda upande ambayo kuna faida ya dini yako. Wa taalluqin sadiq lilquran, na vile vile inabidi moyo wako uwe na taalluq, uwe na connection ya ukweli na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama we moyo wako hauko link to the Quran, itakuwa ni vigumu sana wewe kupata yale mahaba na mapenzi na ule utamu wa kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna mahammatu almar'i ma'a alquran laysat an yaqra'ahu faqat. Na tujue na kwamba umuhimu wa Quran sio kuisoma tu, yani wewe unasema tu mimi nasoma tu Quran hapo ndo basi unasimamia hapo, hapana. Bal ayakuna alquran qaidahu, yani Quran iwe ni kiongozi wako, yani ndio kile kitu kinakuongoza hapa duniani. Yani kwenye maisha yako unakuwa unafuata ni Quran. Kama unaifanya Quran, unaisoma na unaifuata inakuongoza, hapo unajua kabisa umefaidika na ile faida ya Quran yenyewe. Wa nurahu, na vile vile Quran iwe ni nuru yako, iwe ni light kwako wewe. Sio kama vile Quran unaisoma lakini haupati ile faida ya kujisikia kwamba Qur'an ni nuru yangu, hapana. Yaani ukifanya Qur'an kama ni nuru yako, hapo ndo unajua kabisa, hapo mimi najua mimi moyo wangu uko linked na Qur'an. Qala Allah Ta'ala, inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, hichi kitabu yani Qur'an kinaongoza kwenye vitu ambavyo ni vitu vya faida, yani mambo ambayo yako straight, sio kwenye mambo ya upotevu, hapana. Yani wewe ukijifanya moyo wako uko linked na Qur'an, na vile vile Qur'an itakuongoza, yani utakuwa unaishi kwenye duniani unafata mwendo wa Qur'an. Fakam min qari'in lilquran wala yanhahu alquran anil ma'asi. Watu wangapi leo unasikia tu wanasoma Qur'an, lakini hiyo Qur'an haiwakataze wale watu kuacha nini, kutenda dhambi. Yaani wanasoma Qur'an lakini wanaendelea kufanya madhambi. Kwa nini? Unaisoma na hujajua ile faida ya kile kitabu unachokisoma. Yaani ukijua faida ya Qur'an utakuwa unaisoma, unajua hii aya inasema ni hivi, unaangalia na wewe kwenye maisha yako hiyo dhambi ambayo Qur'ani imeongelea, unajitahidi ili uachane na ile dhambi, na ile ndio hapo ndio utajua kabisa ile Qur'an unaisoma inakuwa inakuongoza. Kana salafu salih yuadhimuna Shaaban, wema waliotangulia walikuwa wanaipatia mwezi wa Shaaban faida kubwa na value, walikuwa na value mwezi wa Shaaban sana. Wayajalunahu miftahan li Ramadan, na walikuwa na vile vile walikuwa wanafanya Shaaban kama vile ni kifunguo, yani ndio kama vile opening for Ramadan. Yani wanakuwa vitu wanafanya kwenye Shaaban, wanajua hapa ndio tunafungulia Ramadhan mlango. Sasa unajiangalia kwenye Shaaban yako, unafungulia Ramadhan mlango na dhambi au na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Salama ibn Kuhail rahimahullahu ta'ala, Salama radiyallahu rahmatullahi alayhi anasema, kana yuqal, ilikuwa inasemekana, shahru Shaaban shahru al-Qurra'i, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Yani ndio unakuta mwezi wa Shaaban watu wanasoma Qur'ani sana kwenye mwezi wa Shaaban. Sasa imagine mtu akiwa anasoma Qur'ani sana kwenye mwezi wa Shaaban. Ilikuwa inasemekana nini? Zamani ilikuwa inasemekana hivyo juu watu walikuwa wanaona kwenye mwezi wa Shaaban watu wanazidisha tilawatul Qur'an, wanasoma Qur'an kwa wengi. Sasa imagine wale watu hali yao ilikuwa vipi kwenye mwezi wa Qur'an wenyewe ambayo ni mwezi wa Ramadhani. Kama walikuwa wanaisoma sana kwenye mwezi wa Shaaban, sasa kwenye mwezi wa Ramadhani yenyewe ilikuwa vipi? Yaani walikuwa wanazidisha sana. Wakana Amr ibn Qais idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu. Huu ni tabi'in. Amr ibn al-Qais alikuwa mwezi wa Shaaban ukiingia tu, yani mwezi wa Shaaban ukiingia alikuwa anafunga duka yake, yani duka lake anaifunga kabisa juu mwezi wa Shaaban ikiingia tu tarehe ya kwanza ya Shaaban yeye anafunga duka yake. Wanshaghala bitilawati al-Quran, na anakuwa busy na kusoma Quran. Yani mtu anafunga mwezi wa Shaabani wote, duka imefungwa. Kwa nini? Jua anataka awe busy na Quran, anakuwa ana focus na Quran. Na mwezi wa Ramadhani anakuwa ni obvious, anakuwa anasoma zaidi ya kisa alikuwa anasoma kwenye mwezi wa Shaaban. Hivi ndio wale waliotangulia walielewa maana ya Qur'an kwenye mwezi wa Shaaban. Sasa inakuwa ni mwezi wa Shaabani tu, lakini mwezi wa Qur'an unajulikana kama ni mwezi wa Ramadhani, lakini walikuwa wanachukulia ile value yani yuadhimuna Shaaban, walikuwa wanapatia Shaaban value sana ili waandae mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikifika, anajua kabisa yeye ashajiandaa kwa kupata faida zote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fahimu anna Shaaban huwa almuqaddima, walielewa ya kwamba Shaaban ndiyo kama vile nini the starter, kama vile kabla ya kula unakuta watu wengine wanakuwa na salad. Ile salad ni kama vile the starter kabla ya chakula chenyewe. Yaani chakula ni mwezi wa Ramadhani, lakini Shaaban ndiyo mwanzo wa kupokea, yani kujiandaa kwa ule mwezi wa Ramadhani. Wakana Uthman radiyallahu ta'ala anhu yaqul, na vile vile Uthman radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema, lau tahurat qulubuna ma shabi'at min kalamillah, kama nyoyo zetu zilikuwa ziko safi, yani kama nyoyo zetu zilikuwa ziko safi, yani zilikuwa haziwezi kushiba kwenye kusoma Qur'an au kuisikiliza. Yani kama mtu akiwa anasikiliza Qur'an anasikia moyo wake yani nimesikiliza sana au nimesoma sana, anachoka. Yani ujue ya kwamba moyo wako hauko safi. Yeye alikuwa anasema kama moyo wako uko safi, ujue ya kwamba utasikiliza Qur'ani ndio unaenjoy zaidi na zaidi, na ukiwa unaisoma unaenjoy zaidi na zaidi, unataka uongeze uongeze uongeze. Na kama wewe unajua kama unasoma hiyo Qur'an na moyo wako unakuwa yani uko restless, yani unakuwa hautulii, Unataka maana uende huko ufanye hiki, moyo wako hauko na itminan, ujue ya kwamba kuna tatizo kwenye moyo wako, baina ya moyo wako na Qur'an. Ile taalluq, ile connection haiko kisi inatakiwa kuwa. Yaani kama wewe unaisoma na unasikia ile ladha inazidi na kuzidi, ujue ya kwamba alhamdulillah, wewe umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile mahaba na ladha ya Qur'an ushakuwa nayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna Sha'bana jisrun ila Ramadan wa man dayya'a al-jisr lam yasil. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rahma zake na amani ziwe juu ya kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na usia nafsi yangu na nyie wote kuwe na uchamungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna Sha'ban jisrun ila Ramadan, tujueni ya kwamba Sha'ban ni kama vile ladder, kama bridge ambayo inakusaidia we kuvuka upande wa huko na kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Waman dayya al-jisr lam yasil, na ule mtu ambaye atavunja ile bridge yake, yani ule mtu hawezi kufika ngambo nyingine. Yani wewe kama Shaabani yako haujaitumia kisi natakiwa kuitumia kwa kujiandaa na Ramadhani, wewe kwenye Ramadhani utakuwa na upungufu. Ayuha almuslimun, laysa al-isti'dadu li Ramadan bit-ta'ami wash-sharabi faqat. Tujueni ya kwamba kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani sio kwa kujiandaa kwa kufunga tu, yani kuacha chakula na vinywaji, hapana. Wa innama al-isti'dadu al-haqiqi huwa al-isti'dadu bil-Qur'an, na tujue ya kwamba maandalizi ya uhakika kwa mwezi wa Ramadhani ni kujiandaa kwa, yani kutengeneza hali yako na Qur'an. Qala Allahu Ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Qur'an ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako, yani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, kimebarikiwa kile kitabu, yani kiko na full of blessings. Liyadabbaru ayati, ili watu waponda upon aya zake, yani aya za Qur'an. Waliyatadhakara ulul albab, na vile vile watu wa akili wapate faida, yani wa take lesson from yani Qur'an, kutokana na zile aya za Qur'an watu wa take lesson. Faj'alu li anfusikum wirdan thabitan min alquran, na kwa kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani inabidi utengeneze kwa siku yako mwenyewe, tengeneze wakati maalum ambayo utakuwa una spend kwa kuisoma Qur'an au kwa kuponda upon the Quran au kwa kuisomesha au kwa kusoma mwenyewe tafsiri yake. Yani unakuwa unatengeneza muda ambayo utakuwa maalum uko linked na Qur'an. Sasa wewe kama haujui kusoma hiyo Qur'an sasa, na unajua kama wewe ni Muislamu na Islam kwenye swala unasoma ni Qur'an, na ukiwa unasoma Qur'an kwenye swala, yani ni lazima uijue kuisoma. Kuna zile mtu akiingia kwenye dini ya Kiislamu wanamwandikia kwenye maneno ya Kizungu, ili kama bismillahir rahmanir rahim, anamwandikia hivyo, anaisoma, ni kumsaidia ili awe najua kitu gani cha kusoma ndani ya swala. Lakini ukishakuwa Muislamu unajiuliza, mimi ni Muislamu, je, najua kusoma hiyo Qur'ani? Na huko Muislamu uko na miaka mingapi? Unajiangalia, mimi niko na miaka 30 kwenye dini ya Kiislamu, najua kuisoma. Kama uko na miaka 30 kwenye dini ya Kiislamu na haujui kusoma Qur'ani, hiyo ni hasara kubwa sana. Juu kama tukiangalia hapa duniani, mtu akienda, mfano akienda kwenye nchi ambayo wanaongea mfano Spanish, wanaongea Spanish language. Akifika kwenye ile nchi, mtu atajitahidi namna yoyote ajue ile nchi. Kwa nini? Hawezi kusurvive kwenye ile nchi kama hajui ile lugha. Sasa hapa hatukwambia nini? Jua kuelewa maana ya Qur'ani yote, hapana. Ni kujua kuisoma. Juu Qur'ani iko na kanuni zake, iko na ahkamu zake ambazo inabidi uwe na unaisoma, unai apply. Sasa wewe kama haujui kuisoma, yani zile kanuni zote unakuwa hauzijui. Sasa kama unaenda kwenye mambo ya dunia, unajua hapa nataka niishi kwenye hii nchi, lazima utajifunza ile lugha. Au uko kwenye nchi, mfano uko hapa South, unajua South wanaongea Kiingereza, na wewe umetoka nchi gani? Nchi yako unaongea Kiswahili, lakini umefika hapa South, lazima utajitahidi ili ujue kuongea Kiingereza, ndio utasurvive kwenye nchi ambayo uko, ndio utapata faida ya ile sehemu huko. Uko hapa South, unajua kuongea Kiingereza na unataka kazi, hauna kazi, unasikia kuna kazi hapa South, yani kazi zote hapa South lazima uwe unajua kusoma Kiingereza ndio utapata kazi. Yani mtu atafanya vyovyote, kama ni kumchukua mwalimu, kumchukua nini, kama ni teacher, mtu ambaye anajua kufundisha ile lugha ambayo anataka ajue kuisoma. Yani atamtafuta yule mtu amsomeshe lugha ajue kuisoma, juu akienda kutafuta kazi lazima apate kazi. Na vile vile Qur'an, ukishaingia kwenye dini ya Kiislamu, jiangalia, fanya juhudi yako yote ujue kusoma, angalau jua hata kusoma Qur'an. Tuache tafsir na ni tarjama kuelewa Qur'an, angalau at least jua kusoma Qur'an. Hakuna kusema eti Qur'an ni ngumu, nishakuwa mtu mzima. Hapana. Kuna watu leo kuna watu wanahifadhi Qur'an, wanachukua intention, wanakuwa firm kwenye intention yao. Anasema mimi nataka nihifadhi Qur'an, anaanza mdogo mdogo, yani mpaka anachukua miaka 4, miaka 5, anamaliza kitabu chote amekihifadhi. Unasikia ni mtu wa miaka 65, 52, 80 anamaliza hiyo Qur'an. Kwa nini? Ni mtu amechukua azm, amechukua decision, yani yuko firm na decision yake, anajua anahifadhi hiyo Qur'an. Tuachana na kuhifadhi, hapa ni kuisoma tu. Hii kuisoma ni muhimu sana kwa kila Muislamu, ukiwa mtoto, ukiwa mkubwa, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ni lazima ujue kusoma Qur'an. Hasa wewe ukiwa na miaka zaidi ya miaka 5 kwenye dini ya Kiislamu na haujui kusoma Qur'ani, inabidi ujiangalie uko wapi. Juu kama ni ingekuwa kama wewe kila mtu akijua kusoma Qur'ani anapata kazi ya kuwa anapokea kila mwezi kama mfano 30,000 za rent. Yani kila mtu angekuwa anafanya hiyo juhudi, anafanya juhudi, mimi nikijua tu kusoma Qur'ani nitakuwa napokea kitu. Na hapo ndio dini yako. Yani uoneshe ile mahaba ya kwamba napenda dini yangu na mimi najitahidi. Kama ni kumtafuta mwalimu uwe namlipa, jitolee, uwe namlipa kwa ajili ya ujue kusoma Qur'ani. Kama ukipata mwalimu kukusomesha bila kumlipa, alhamdulillah. Tafuta yule mwalimu, tenga muda, toa muda kwenye muda wako kwa 24 hours, toa kama ni dakika ngapi kila siku unakuwa unasoma ili ujue kusoma dini Qur'ani ambayo ni kitu muhimu sana kwenye dini yako. Allah Subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi sisi wote kwa kuisoma Qur'ani, tujue kuisoma na atupatie tawfik kabisa ya kufanya kuchukua azm. Kama hatujui kuisoma, tuchukue azm ya kutafuta mtu wa kutusomesha ili tujue kuisoma, na kama tunajua kuisoma basi tuchukue step nyingine, kama ni kuielewa. Kama unaanza kama na sura hizi za mwisho mwisho, kama ni sura 10 za mwisho, kama ni zile 3 za mwisho, unazielewa. Ukiwa unasoma kabisa kwenye swala yako unaelewa hata kidogo, unajua kama hapa Mungu anasema hivi, unaelewa hivyo. Hapo juu unajua kuisoma, unaenda kwenye step nyingine kama ni kuielewa. Kama unajua unajielewa tu kwenye maana yake, basi chukua step nyingine, nenda kama kwenye tafsir ili ujue undani wa ile aya inasemaje. Qala Allah Ta'ala, qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ndani ya hadith, anasema msomeni Qur'ani, msomeni Qur'ani. Kwa nini? Hiyo Qur'ani siku ya Kiyama itakuja itamtetea mtu ambaye alikuwa anaisoma kwa wingi. Yaani soma Qur'ani kwa wingi Itakutetea siku ya Kiyama, itakusemea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah ni Mwenyezi Mungu, huyu mtu alikuwa ana spend muda wake sana kunisoma mimi na mimi namuombee. Qur'ani itakuwa iko na ile haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuombea, kukutetea, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamee uende janna. Hapo Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni Qur'an. Na wewe kama haujui kuisoma itakuwa yani huo upande ushapoteza kitu cha kukutetea siku ya Kiyama. Thumma sallu wa sallimu ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'i ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.